Pekee ninapenda kuwapongeza washiriki wote walioteuliwa na Tume kuendesha na kusimamia zoezi hili muhimu la uandikishaji wa wapiga kura. Ninaamini kuwa mmeteuliwa kutokana na kuwa na ujuzi, uwezo na taaluma na vitu ambavyo vitawasaidia kutekeleza majukumu ya kitaifa yakiwemo hili zoezi kubwa la uboreshaji wa daftari ya kudumu la wapiga kura. Madhumuni ya mafunzo haya ni kuelekeza wajibu na taratibu za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Matumaini yangu ni kwamba kutokana na mafunzo haya kila mmoja wenu atapata elimu ya kutosha itakayomwezesha kutekeleza wajibu wake na majukumu yake katika kufanikisha zoezi hili. Mtatumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi lililopita ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni la muhimu kwani linasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima na pia kuwezesha kumbukumbu za sahihi za wapiga kura. Mawakala hawa wa vyama watakao kuwepo katika vituo kwa ujumla wake hawatakiwi au niseme hawatakiwi kuwaingilia watendaji, bali washauriane nao katika wao wote kutekeleza wajibu wao.
Hii ni fursa ya kushiriki katika kupata nafasi ya kushiriki kuchagua viongozi wazuri ambao wataingia kwenye awamu hii ya uchaguzi wa mwaka 2020 mpaka 2025. Kwa hiyo changamoto iliyopo nadhani ni kama hiyo, labda kama kuna mtu hata kama hawezi kuandika na ulemavu, watapata watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo tunawasisitiza hata vyama vya siasa vijaribu kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi, waje wajiandikishe, na ni haki ya mtu kujiandikisha.